Wewe ni Mtanzania eh?
Mimi Mtanzania
Mtanzania?
halisi kabisa.
Jamani. Naona kama una asili ya Kiarabu Arabu.
Aka, mimi Mtanzania baba.
Una asili ya Kiarabu?
Hapana.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Nimeuliza hivyo kwa sababu nilipokutathmini tu, nilipokuangalia we mama, nilipokuangalia tu mwanangu. Yaani kabisa kabisa unafaa kabisa kuolewa na kijana wangu sijapata. Handsome boy wangu. Haki ya mama. Unafaa kabisa kuolewa na kijana wangu. Nina kijana handsome boy.
Kweli.
Yeah. Ubebe.
Basi haina tabu baba. Si unajua mimi na kwetu.
Ndio.
Itabidi uje kwetu.
Sasa kwani wapi?
Mimi sikai mbali sana na hapa.
Wapi?
Ni mwenyeji baba. Unapajua kwanza makaburi ya Kiislamu?
Makaburi ya Kiislamu?
Unapajua?
Nasikia sikia, nitaulizia.
Ukifika pale pale mimi umeshanipata. Sio mbali sana, yani kama unaweza unaona kule kuna mti mkubwa.
Ah.
Maeneo yale sio mbali sana, ni pale pale ndio tulipojenga.
Ah. Kwa nikiulizia makaburi ya Kiislamu tu nakupata.
Umenipata.
Haki ya Mungu mwanangu atakula la duniani. Haki ya Mungu na mwanangu. Nitanenepa. Nitazidi kuwa handsome boy. Unaitwa jina gani vile?
Amina.
Amina. Inshallah. Inshallah. Bi Amina we. Ha, ubarikiwe sana. Basi asante mama. Mimi naenda kuongea na mwanangu muda si mrefu. Unaona bwana, tutakuja hapo kwenye hiyo na makaburi ya Kiislamu.
Pale pale.
Basi sawa Lulu.
Tanikuta.
Sawa Geti.
Ngoja niende hivi.
Inshallah Bi Amina.
Bye.
Haya, nitaulizia.
Ah.
Jamani Bi Amina wewe. Ah, haki ya Mungu inshallah. Ana jina zuri Bi Amina. Akimpata mwanangu huyu. Sasa mwanangu Istanbul apate mtoto mzuri kama huyu. Ndo maana yake. Makaburi ya Kiislamu. Ni mti mkubwa. Okay, no problem. Kwani mfuate mwanangu.